Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la akiba pamoja na wananchi imefanya operesheni kubwa ya kihistoria kwa muda wa wiki 3 katika wilaya ya Tarime na Serengeti mkoani Mara kwa lengo la kukabiliana na tatizo la uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya hususan bangi na kufanikiwa kuteketeza jumla ya hekari 3007.5 za mashamba ya bangi, huku kilo 7832 za bangi kavu na kilo 452 za mbegu za bangi zikikamatwa. Operesheni hiyo imefanyika katika vijiji vya Matongo, Nyarwana na Weigita vilivyopo bonde la Mansiki, pia vijiji vya Nkerege, Kembwe, Nyakunguru na Iseresere pamoja na eneo la bonde la Mto Mara ambapo watuhumiwa 17 wamekamatwa wakati wa operesheni hiyo na tayari wamefikishwa mahakamani. Akiongea baada ya operesheni hiyo iliyofanyika jana Oktoba 8, 2024, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema operesheni hii ni sehemu ya jitihada za serikali kulinda jamii dhidi ya madhara ya dawa za kulevya na amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kutoka kwa wananchi katika kutoa taarifa kuhusu shughuli zinazohusiana na dawa hizo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Polisi, Jeshi la Akiba pamoja na wananchi 270 imefanya operesheni kubwa ya kihistoria kwa muda wa wiki 3 katika wilaya ya Tarime na Serengeti mkoa wa Mara, ikiwa na lengo la kukabiliana na tatizo la uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya hususani bangi. Operesheni hii ni kubwa na haijawahi kufanyika katika mkoa wa Mara na nchini kwa ujumla. Operesheni hii imefanyika katika vijiji 7 vya Matongo, Nyarwana na Weigita vilivyopo bonde la Masinki. Pia vijiji vya Nkerege, Kebwe, Nyakunguru na Iseresere pamoja na eneo la bonde la Mto Mara. Katika operesheni hiyo, jumla ya ekari 3007.5 za mashamba ya bangi zimeteketezwa. Kilogramu 7832.5 za bangi kavu iliyokuwa tayari kusafirishwa zimekamatwa, pamoja na mbegu za bangi uzito wa kilogramu 452 zimekamatwa. Aidha, watuhumiwa 17 wanashikiliwa na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yao. Operesheni hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha inalinda jamii dhidi ya madhara ya dawa za kulevya. Hivyo wananchi wote hawana budi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa kuhusu shughuli zinazohusiana na dawa za kulevya hapa nchini. Mamlaka imebaini kuwa kilimo cha bangi mkoani Mara kinafadhiliwa na raia wa nchi jirani